Hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana kila siku tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa, mishono inayotoka na kupendwa tunakuwekea hapa. Kwa majina naitwa Madam T, ninajishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion muweze kujionea mishono classic, aina mbalimbali za mishono ambazo tumeweza kukuwekea hapa, na pia utaweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion, ya kuhusu mitindo mizuri ambayo inatoka na kupendwa, lakini pia utapata nafasi ya wewe kujifundisha mambo mengi ya kuhusu fashion. Baki na mimi hapa kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili tuweze kujionea aina hizi za mishono mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Usisahau tu kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao pia wakaweza kunufaika na video zetu ambazo tunawekeeni hapa. Tukianza na moja kwa moja aina mbalimbali za mishono, na hapa tunaanza na mishono ya kitenge. Aina hiyo hapo ya mshono wa kitenge ni mzuri na wa kuvutia sana, lakini bado tuna mishono mizuri kabisa ya wedding ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Hapa tunaona kuna black pamoja na yellow, nzuri na ya kuvutia sana, lakini still bado tunaendelea na mishono yetu mingine mizuri. Mimi nimependa mshono huo wa pink, sijui utakuwa umependa aina gani ya mshono. Niandikie comment yako hapo, niambie kati ya mshono huo wa pink pamoja na yellow, aina gani ya mshono kwako umekuvutia sana. Tukiendelea mbele, tunazidi kuona mishono ingine mizuri sana na ya kuvutia. I hope katika video hii una enjoy sana vitu ambavyo tunaweka, maana tunaweka vitu quality, vitu vizuri vinavyotoka na kupendwa sana. So usiachwe na TZ Fashion. Kama ndio mara yako ya kwanza, please naomba subscribe channel yetu ili usipitwe na mishono classic, mishono mizuri inayotoka na kupendwa na kupendeza kila siku. Na hapa tunaendelea kuona aina nyingine za mishono classic. Huo ni mshono wa full kitenge ukiwa na papo kwa mbali sana, lakini pia tuna black and cream kwa mbali kabisa, tunaona cream iko kwa mbali, lakini still bado tuna aina nyingine za mishono ambayo ni ya tight, ni nzuri na za kuvutia. Kuna aina nyingine za mishono wa tight ukiwa umewekwa bangili kwenye tumbo hapo tunavyoona, ni still bado ni so nice na ni nzuri na inapendeza. Tuzungumzie kuhusiana na red color ambazo ni rangi nyekundu, ni nzuri na za kuvutia. Pochi ni white and black, unaona hapo mwenyewe ameweza kupendeza sana. Jamani, naona rangi ya pink inazidi kutufokea. Rangi ya pink naona mwezi ujao kutakuwa na rangi moja amazing sana. Pink inakuja kwa kutufokea, pink inakuja na moto. Pinki naona sasa hivi imeamua kuchangamka kidogo. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, kumbuka kwamba utakuwa unajifundisha mambo mengi sana ya kuhusu fashion, ya kuhusu mitindo mizuri mikali inayotoka, jinsi ya kudesign mishono aina mbalimbali. So usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload, ili usipitwe na mishono yetu mizuri, mishono classic ambayo tunaiweka. Lakini still bado tuna nguo za stejini kama hizo. Hizo ni nguo ambazo unaweza kuvaa katika stage na ukapendeza sana, ni mizuri na za kupendeza sana. Tuna deal na mishono ya wedding kama hiyo, lakini kuna zile simple, close simple, yani inamaanisha close simple ni hizo hapo ambayo tunakuta ni shati kubwa pamoja na tight Ndefu kama hivyo, ni nzuri na ya kuvutia sana. Hapa still tuna aina nyingine za nguo kama hizi. Hizi nguo zimetoka rangi tofauti tofauti, na huko mbeleni kuna rangi ya blue nimekuwekea. Kwa hiyo endelea tu kuangalia video hii ili uangalie rangi hizo za kuvutia. Hapa tunamuona Paula Kajala akiwa amependeza sana katika muonekano wake. Rangi ya blue ndiyo hiyo hapo ambayo tunaiona. Kwa hiyo rangi ziko tofauti tofauti, ni wewe tu kusema kwamba unataka aina gani ya rangi. Lakini tusisahau zile rangi zetu tatu muhimu ambazo zimeweza kuingia katika top 10, ambayo ni maroon, yellow pamoja na purple. Ndio rangi ambazo zimeweza kutufungia mwezi, lakini siku ya Jumatatu kutakuwa na zile top 10 za mishono mizuri mikali ambayo imeweza kutrend ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo vipenzi, usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload, kwa sababu kura yako ndiyo itakufanya wewe kuweza kuona mishono mizuri na ya kisasa, lakini pia kuweza kujua aina gani za mishono ambayo zimeweza kuingia ndani ya top 10 kwa wiki. Maana tunaweka kila wiki tunaweka mishono classic ambayo ni ya kuvutia na ya kupendeza sana. Tukiendelea mbele, kuna aina nyingine za mishono kama hiyo ambayo tunaiona, mishono wedding ni mizuri jamani. Hata ukiangalia mwenyewe unaona yes jamani, hizi nguo ni nzuri za vitenge na za kuvutia sana. Hapa tunaona nguo moja amazing sana ya wedding, na hapa unaweza kutoa hilo dude la chini huko na ikabakia kuwa yenyewe na ikawa ni ya kuvutia sana. Tukiendelea mbele, kuna aina nyingine za mishono hiyo hapo ambayo ni blue color. Naona blue sasa hivi na inaanza kuchangamka, blue pamoja na pink inaweza ikatufungulia mwezi wa 9. Rangi hizo mbili, pink pamoja na blue, naona zinaanza kuchangamka kidogo, yani zinaanza kusema jamani nipo. Kwa hiyo nahisi kuanzia tarehe 1 kutakuwa na rangi hizo mbili, lakini bado hatujajua, ila ikifika tarehe 1 ndio kila kitu kitakuwa kipo wazi, kipo hadharani kuona ni aina hizi gani za mishono ambayo itakuwa imeingia na rangi gani. Pia kuna black color, pia kuna aina nyingine za nguo nzuri na zimependeza sana. Mimi nitakuwa mtovu wa shukurani kama sitatoa shukurani zangu za dhati kwa nyinyi ambao mnanifuatilia. Mimi asanteni sana kwa kunifuatilia, asanteni sana kwa kunisupport, kwa kulike na kucomment. Shukrani sana, asanteni sana, comment zenu ni nzuri sana na wapenda sana vipenzi vyangu. I hope katika video hii utakuwa umeenjoy sana, umefurahia vitu ambavyo tumekuwekea hapa. Kama kuna changamoto yoyote, please weka comment yako hapo chini ili tujue una changamoto gani ya ili tuweze kutatua. So vipenzi, mimi sina la ziada. Asanteni sana na niwatakieni siku njema. Bye bye.